Mabalozi ni viongozi muhimu, ndio walio na wananchi, wenye kujua maisha ya wananchi kila siku, wenye kujua furaha yao na huzuni zao. Hata miradi inayotekelezwa, walioko kwenye maeneo ambako miradi inatekelezwa ni mabalozi. Kama mradi unakwenda vizuri, mabalozi wanajua. Kama miradi haiendi vizuri, wanajua. Lakini mabalozi vile vile ni sikio la chama. Mabalozi mnasikia mengi sana mazuri yanayosemwa juu ya chama chetu na serikali yetu, na kasoro zinazosemwa kwa chama chetu na serikali yetu. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na mawasiliano na ninyi ya mara kwa mara, sio mawasiliano ya kipindi cha uchaguzi tu. Nichukue nafasi hii kuwaagiza viongozi wa chama waliochaguliwa na walioteuliwa kwenye nafasi mbalimbali ndani ya chama na serikalini kujenga utamaduni wa kukutana na mabalozi na kuwasikiliza. Kila eneo utakalokwenda nchi hii, kila kata, kila mtaa, kila kitongoji, kuna alama ya maendeleo ya shughuli za serikali ya awamu ya sita. Jamani, nasema uongo? Kweli kabisa. Mimi nimekuja Rufiji zaidi ya miaka 30 iliyopita. Wakati ule Rufiji ya mafuriko, Rufiji ya kuhamishana, Rufiji yenye kivuko cha ajabu ajabu, Rufiji ambayo ukifika saa 12 kama uko upande huu inabidi ulale huku, kama uko ng'ambo ya kule. Niliwahi kulala ng'ambo ya pili kwa sababu wanasema kivuko hakifanyi kazi tena, giza limeshaingia, usije ukazama. Nikawaambia mimi waziri wa ulinzi na wanajeshi hapa, akasema pamoja na uwaziri wako na wanajeshi wako utalala ng'ambo pale mpaka asubuhi. Nikalala, asubuhi saa 12 tukavuka. Leo Rufiji nimekuta taa za umeme barabarani zinawaka, na hakika atatupa taarifa ya utekelezaji wa ilani. Huwa nakutana na ndugu Mchengerwa mara kadhaa. Kuna muunganisho wa barabara katika jimbo lenu, kweli si kweli? Barabara za lami zinatengenezwa na barabara zinakarabatiwa ambazo si za lami. Kwa hiyo kazi inafanyika vizuri sana chini ya uongozi wa rais wetu, Rais Samia Suluhu Hassan. Kazi kubwa tulionayo ni kujua kazi inayofanywa na kukisemea Chama cha Mapinduzi na kumsemea mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi kwa kazi nzuri anayofanya.
Serikali inafanya mambo makubwa kila sehemu, kila kijiji, kila kitongoji. Nani akayazungumze hayo na kuyatetea? Viongozi wa chama wanafanya kazi nzuri, lakini lazima tukiri, mabalozi, ninyi ni mtaji mkubwa wa chama chetu kwenda kuzungumza utekelezaji wa ilani katika maeneo yetu yote ya maeneo mbalimbali nchi nzima. Hii ndio sababu, makamu mwenyekiti, tukasema leo tukutane nao, tuzungumze nao, tujenge imani ya chama kwao, ile misingi ambayo baba wa taifa aliijenga kwao, kwa sababu wengi wao hapa ni wazee, vijana ni wachache, wapo wazee wengi katika miongoni mwao. Hawa wanaweza kwenda kutoa elimu nzuri hasa kwa vijana, kuwaeleza msingi na historia kule tulikotoka na kule ambako rais wetu Dr. Samia anatamani kuona ndoto za taifa letu zikienda mbele.